300 nilishtuka kidogo. Ni fedha nyingi.
Zipo kwenye akaunti. Yeah.
Wananchi wenyewe wanauelewa kiasi gani kwamba kuna mzigo wa kutosha kwa ajili yao?
Yes. Wananchi wanauelewa, lakini tumesema lazima tuwape uelewa mkubwa, kwa sababu rais hili jambo hajalifanya siri, amelisema na amesisitiza kwamba hizi fedha ni za wananchi, wapeni taarifa wananchi wote bila kujali hali zao, ili mradi tu awe kwenye lile grupu linalotakiwa kupata mkopo.
Mm. Naam. Mm. Mhm. Naam. Mm.
Tuwaeleze wajue fursa na wajue namna ya kuchangamkia zile fursa. Kwa hiyo sisi tutakachokifanya siku ya Ijumaa ni kuzindua mchakato.
Naam.
Tunajua bado haijawa rasmi sana, kuna baadhi ya vitu vidogo wanavimalizia, lakini wakati wanavimalizia ni lazima tuandae wananchi wetu.
Mhm. Anamalizia, naam. Kabisa, naam.
Tuandae wananchi wetu katika mazingira furu ya kufanya biashara salama.
Mm.
Jambo la kwanza ambalo tumesema kwenye mkutano huo tutakalolifanya, kwanza watu wa maendeleo ya jamii wawaeleze wananchi kwa upana wao namna ya kuunda vikundi, mchakato mzima wa kuunda vikundi.
Mm. Naam.
Baadaye watakuwepo watu wa kueleza namna ya kuandika maandiko ya kibiashara, business plan.
Kwa maana kwamba kila kikundi lazima kiwe na mpango biashara wake.
Yes, lazima uandike, uwe na mpango biashara, utafanya nini ili utupe sababu ya kukupa fedha, na hiyo sababu itatunani tushawishi tutakupa kiasi gani baada ya kwenda kutembelea biashara yako.
Okay. Naam. Mm.
Kwa hiyo na wenyewe watapitishwa, lakini tutakuwa na watu wa vyuo mbalimbali na watu ambao wana elimu ya ujasiriamali ili waweze kuwapitisha watu kwenye dhana nzima ya ujasiriamali.
Mm. Ndio. Mhm.
Tutakuwa tumealika watu wa chuo cha SIDO, SIDO wale wanajihusisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali, mashine na kadhalika, waje wawape elimu.
Naam. Mm. Yeah.
Lakini wenzetu wa chuo cha Technical College nao waje wafundishe.
Yeah.
Lakini tuna watu nguli wanaojua mambo ya ujasiriamali, wawafundishe wananchi wetu waelewe kwa undani zaidi.
Mm. Mm.
Lakini baada ya pale tutakuwa na watu ambao wana experience ya masoko, kwamba mtu lazima umfundishe kule kote na umsaidie kwamba haya masoko anayapata wapi.
Mm. Ya kufanya masoko. Mm.
Na kwa bahati nzuri sana wapo wa ndani na wa nje.
Mm.
Kuna bwana mmoja yeye anaishi Ujerumani, japo ni Mtanzania, ameomba na yeye baada ya kuona hilo tangazo ameomba kushare, kuja kutoa experience yake na kufungua soko kwa Waafrika au Watanzania wa Arusha kupeleka bidhaa zao Ujerumani na nchi zingine za Ulaya.
Naam. Mm. Ujuzi wake nje ya nchi. Naam. Mhm.
Yeye mwenyewe tayari ana soko, anaweza akaconnect naye, wakawa wanampelekea bidhaa anawauzia, na anasema zinalipa sana.
Mhm.
Kwa hiyo yani ni mchakato mzima wa kumwandaa mwananchi ajue kila kitu.
Naam.
Lakini tukasema tulete na watu wa TRA wawafundishe kwamba namna ya kulipa kodi.
Mhm.
Taifa hili tunalijenga sote, na taifa hili na namna tunavyoenda ulimwengu huu, bila nchi kukusanya yenyewe tutakuwa maskini, na lazima kukusanya, mtu afanye biashara alipe nini?
Kabisa. Mm.
Kodi halali ya serikali.
Kodi. Naam.
Kwa hiyo tuwafundishe dhana nzima na umuhimu wa kulipa kodi.
Kodi. Naam.
Lakini tukasema hatutaishia hapo, tutakuwa na watu wa mabenki nao wawafundishe saving, kwamba umefanya biashara yako umepata kiasi gani, unatakiwa ule kiasi gani, usave kiasi gani.
Mm. Naam, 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 muhimu.
Unajua mtu yeyote ambaye anaendelea ana save pakubwa, anakula padogo, ana save pakubwa.
Kabisa. Mhm.
Lakini sisi tumekuwa tukila pakubwa tuna save kidogo, ndio maana biashara zetu zinakuwa stagnant, haziendi.
Haziendi, naam.
Kwa hiyo tukasema ni vizuri hawa watu wetu tuwaandae katika mazingira yote.
Yeah.
Lakini wapo na watu wenzetu tumealika hata watu wa BOT waje wawaelekeze sasa kujua hata fedha feki na nini na nini, yani zana nzima.
Yeah, mzunguko ndio. Mm.
Lakini tukasema hapana, tuje na watu wa TBS nao watakuwa na kwamba hivi biashara tunazo nani zinatakiwa ziwe na viwango vipi, wafundishe kuzingatia viwango ili waweze kuaccess masoko yote duniani.
Viwango. Naam, naam, naam. Naam, kabisa.
Kwa hiyo ni mchakato mzima. Lakini pamoja na hayo tukasema lazima tuwe na watu wa bima sasa, hasa bima ya mazao na bima ya biashara, wawafundishe namna ya kujiunga kwenye bima, namna ya kusecure biashara zao, ili kesho na kesho kutwa akipata tatizo kwenye biashara yake asizame moja kwa moja.
Mm. Biashara, naam. Mm. Biashara. Mm.
Bima inaweza ikamkava, inarejesha, akasimama akaendelea kwenye utaratibu.
Akashindwa hata kurejesha hiyo asilimia ngapi? Naam.
Kwa hiyo tumetengeneza ka package fulani hivi ambako mtu akikapata sidhani kama atayumba.
ST Bongo, nyumbani kwanza.